Moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wataka mawaziri na manaibu waziri wakemee rushwa na kuacha kutumia walinzi binafsi. Kufuatia mashambulizi mawili tofauti ya mabomu nchini Uganda, Rais Museveni asema hakuna ugaidi utakaofua dafu nchini humo. Na China na Urusi kutohudhuria mkutano wa G20. Hujambo na karibu katika habari za wakati huu kutoka Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Na kwa kuanza habari za wakati huu tuanzie hapa Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza mawaziri na manaibu waziri wasimamie taasisi na idara zilizo chini ya wizara zao ili zizingatie vigezo vyote vya utawala bora pamoja na kukemea vitendo vya rushwa ambavyo ndio adui mkubwa wa utawala bora. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo hayo Ijumaa Oktoba 29 mwaka huu wakati alipofungua mafunzo ya uongozi kwa mawaziri na naibu mawaziri katika ukumbi wa Mtakatifu Gaspari jijini Dodoma. Amesema lengo la mafunzo hayo ni kupanua uelewa wa mawaziri na manaibu wa waziri kuhusu masuala mbalimbali ya uongozi, ikiwa ni pamoja na kuelewa majukumu, madaraka na mipaka ya nafasi zao, kuongoza watu, kufanya maamuzi ya kimkakati na kuboresha sifa binafsi za kiuongozi. Amesema ubadhirifu unatakiwa ushughulikiwe mapema kwa weledi na utaalamu bila kulazimika kusimamisha utekelezaji wa shughuli za kiserikali kwa muda mrefu, na hatua zichukuliwe bila kuoneana haya kama kuna ushahidi wa wazi kabla hata mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG hajakagua au viongozi wa juu kuchukua hatua. Amewataka viongozi hao kutumia mada zitakazowasilishwa ili ziweze kuwasaidia katika kuzisimamia vyema wizara wanazoziongoza na taasisi zilizo chini ya wizara zao, na kuongeza kuwa
Swala la utawala bora kama nilivyosema, hili ni kwenda kulisimamia tu, na idara zilizopo chini ya wizara zetu ziweze kuzingatia yote ambayo yamewekwa kama vigezo vya utawala bora katika utimizaji wa majukumu yao ya kila siku. Hii ni pamoja na kukemea vitendo vya rushwa, lakini pia ubadhirifu wa mali na fedha za umma. Lazima jambo hili tulibebe kama jambo kubwa sana kwenye utawala bora, ili kila kiwango cha fedha kilichokubalika kufanya shughuli yoyote ile kwa wananchi kiende na kifanye kazi kama ilivyokubalika. Eneo jingine ni uzembe na ubadhirifu. Hili ni tarajio kwamba sasa tunaweza kukemea na kukumbusha wajibu wetu. Mnayo mamlaka ya kukemea, na hasa wazembe, wezi na ubadhirifu kwa kutumia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ndani ya serikali. Na kiongozi lazima uwe makini wakati wote kuhakikisha kwamba haya hajitokezi ndani ya taasisi yako. Wewe ni mkuu wa taasisi, wewe ndio kiongozi wa taasisi, simamia pia na taasisi ambata kwa zinatekeleza haya.
pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasisitiza viongozi hao waepuke matumizi ya walinzi binafsi na waandishi wa habari binafsi katika ofisi za umma, kwani wanaweza kuwa chanzo cha uvujaji wa siri za serikali. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mohamed Mchengerwa ameagiza taasisi ya uongozi ihakikishe inaendelea kuandaa mafunzo ili kujadili masuala mbalimbali kuhusu miradi ya kimkakati inayotekelezwa nchini, hususan ile inayosimamiwa na ofisi ya Rais.
Natoa rai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wizara zote na idara na taasisi zote na wakala za serikali kuhakikisha zinapitisha watendaji wake wenye nafasi andamizi katika mafunzo yanayoandaliwa na kutolewa na taasisi ya uongozi hapa nchini. Jambo lingine la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wizara, idara, wakala za serikali kuhakikisha zinatenga bajeti ili kupeleka watumishi viongozi katika mafunzo ya taasisi ya uongozi pamoja na watumishi wa kada za chini kwa chuo chetu cha utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri pamoja na manaibu waziri, tunaamini kuwa baada ya kumaliza mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutakuwa kama tulivyoingia. Naamini tutaimarika kifikra, kimaadili na kiutendaji kwa kutekeleza majukumu yetu vizuri kwa kuzingatia kanuni, taratibu, sera pamoja na sheria za nchi na miongozo inayotolewa nanyi viongozi wetu.
Nchini Uganda, rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni amesema kuwa hakuna uasi wa vijijini wala ugaidi wa mijini utakaofanikiwa. Amesema hayo kufuatia mashambulizi mawili tofauti ya mabomu nchini humo mwezi huu. Katika hotuba yake ya televisheni kwa umma, Museveni aliwataja wahalifu hao kuwa ni kupe wanaoshambulia raia wasio na silaha ambao watasakwa na kutiwa nguvuni. Kundi la ADF linalojinasibisha na kundi la Kiislamu la IS linalaumiwa kwa mashambulizi hayo mawili. IS limekiri dhahiri shairi kuhusika na shambulio lililotokea Oktoba 23 katika mji wa Kampala na kusababisha kifo cha mhudumu mmoja wa baa na kujeruhi watu wengine watatu. Mlipuko mwingine kwenye basi lililokuwa linatoka Kampala kwenda magharibi mwa nchi hiyo ulitokea Oktoba 25, na kwa mujibu wa polisi, mlipuko huo ulimuua mlipuaji wa kujitoa muhanga aliyekuwa amevalia bomu hilo. Kundi la ADF lina historia ya kuendesha vitendo vya kigaidi mjini, na kwa mujibu wa Rais Museveni walihusika kwenye ulipuaji wa mabomu 30 mjini Kampala kati ya mwaka 1997 na 2001 na kuua zaidi ya watu 120. Habari kuu wakati huu. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa wataka mawaziri na manaibu mawaziri wakemee rushwa na kuacha kutumia walinzi binafsi. Kufuatia mashambulizi mawili tofauti ya mabomu nchini Uganda, Rais Museveni asema hakuna ugaidi utakaofua dafu nchini humo. Na nchi za China na Urusi kutohudhuria mkutano wa G20. Viongozi wa kundi la mataifa 20 yanayoinukia na yaliyoendelea kiuchumi G20 wanaokutana kwa kongamano la kwanza la ana kwa ana tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona watashughulikia suala la ufufuaji wa uchumi wa dunia unaokabiliwa na mfululizo wa changamoto zinazojumuisha kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa za mafuta, mlipuko mipya ya virusi vya korona na kukwama kwa usambazaji wa bidhaa. Kongamano hilo litawawezesha viongozi hao wanaowakilisha asilimia 80 ya uchumi wa dunia kujadiliana kwa kina na kuweka shinikizo la pamoja kuhusiana na masuala hayo. Mawaziri wa afya na fedha wamekutana Ijumaa hii mjini Rome kabla ya marais na mawaziri wakuu kukutana kwa mikutano ya kundi hilo la G20 siku ya Jumamosi na Jumapili, lakini viongozi wa mataifa yenye ushawishi mkubwa zaidi kiuchumi duniani ya China na Urusi hawatahudhuria mkutano huo ana kwa ana. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis Ijumaa Oktoba 29 ametoa ombi la dharura kwa viongozi wa dunia kabla ya kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa litakalofanyika kuanzia tarehe 31 mwezi Oktoba hadi 13 Novemba mwaka huu mjini Glasgow nchini Scotland, kuchukua maamuzi yanayofaa kulinda mazingira na kutoa kipaumbele kwa manufaa ya wote badala ya maslahi binafsi ya kila taifa. Katika ujumbe huo kupitia shirika la utangazaji la BBC, Papa Francis aliwahimiza viongozi wa kisiasa kutopoteza fursa iliyotokana na janga la virusi vya korona na kubadilisha mienendo na kupanga siku za baadaye katika misingi ya jukumu la pamoja kwa hatima ya pamoja. Papa Francis ameongeza kwamba hii inamaanisha kutoa kipaumbele kwa manufaa ya wote na inahitaji mabadiliko katika mtizamo mpya ambapo utu wa kila binadamu sasa katika siku zijazo utaongoza namna watu wanavyofikiria na vitendo wanavyofanya. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za wakati huu kutoka hapa Focus News. Ni kusii tu mtazamaji ambaye hujasubscribe katika channel yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa umeungana nasi mubashara kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News, nami ni Deo Kaji Makomba.
Hii ni Focus News.